Karibu sana mtazamaji wa Trinity TV. Tuko hapa Mwanza Airport kwa ajili ya kumpokea Dr. Ipyana, na tayari kama ambavyo unaona mbele yako Air Tanzania imeshafika hapa uwanjani, na swala kubwa tu ni ile ibada ambayo itafanyika weekend, Ibadainthecity, na tayari Dr. Ipyana ndio hivi ambavyo amefika hapa airport. Kama ambavyo unaona wageni mbalimbali wameanza kutoka hapa airport na tunamsubiri kabisa kwa hamu Daktari Ipyana. Hapa kuna washiriki lakini pia kuna wachungaji na watu wengine mbalimbali ambao tumekuja kumlaki Dr. Ipyana. Mbele yako ambaye unamuona huyo ni Daktari Ipyana, na kuna watu hapa mbalimbali kama wachungaji, yupo Pastor Panta, yupo Pastor Jeremia na wengine wengi sana. Ya mtu ambaye anaenda kusalimiana naye hapo ni Pastor Panta kwa furaha kabisa anapewa mkono, lakini pia pembeni yake ni Pastor Jeremia na washiriki wengine wengi ambao wako hapa Mwanza Airport wamekuja kumpokea Daktari Ipyana. Lakini twende sasa tukaongee na mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mrefu sana, tukasikie machache kutoka kwake. Na mtazamaji wa Trinity TV, tayari mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiria afike jijini Mwanza ameshafika. Bro, shalom.
Shalom, shalom, mambo vipi?
Safari yako ilikuwaje?
Aisee, amani tu, amani, amani.
Ilikuwaje ulipopata mwaliko huu?
Namshukuru Mungu kwa sababu ni opportunity nyingine ambayo imenisababisha nije Mwanza.
Yeah. Umejiandaaje kwa hili tamasha ambalo limekuleta jijini Mwanza?
Mwanza tu itegemee kwamba fadhili za Bwana na wema wa kwake unakwenda kuonekana kwa namna tofauti, na kutokea Mwanza Mungu ametupa neema kuiachilia ibada kwenda Tanzania nzima na nchi za jirani kama Mungu alivyopanga iwe.
Watu wengi wanasikia Dr. Ipyana wanajiuliza, je, hii ni cheo au ni Dr. Ipyana imekujaje?
Mimi ni daktari kwa taaluma, natibu watu na professional kabisa ni daktari, sio kwa sababu ya kiki za jina la kisanii, hapana, ni kwa sababu mimi ni daktari.
Okay, na umeoa?
Ndio, na watoto wawili.
Kwa nini hakuna huduma yoyote ambayo tumewahi kukuona Mwanza ukija na mke wako?
Ni kwa sababu tu ya ratiba za mke wa kwangu, amekuwa busy, yeye yuko bado hospitali anahudumia Watanzania, kwa hiyo yeye ni mfamasia.
Ye pia ni daktari. Okay. Ni kitu gani ambacho umekiandaa kwa ajili ya wakazi wa Mwanza ambao wanakutazama kwa muda huu?
Vitu vingi ambavyo Mungu ameniambia natarajia kumuona kwa namna tofauti. Hata mimi nimejipanga kumhudumia Mungu kwa sababu at the end of the day tumezoea tu kupokea kwa Mungu, receive receive, lakini this time natamani watu waje kumpa Mungu sifa na ibada kwa namna tofauti, ili naye Mungu matokeo ya sisi kumpa Mungu sifa na ibada anayajua mwenyewe Mungu, lakini hajai achaga mtu salama aliyepewa akipokea sifa na ibada. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba watu wote tujipange, tumpe Mungu sifa na ibada anayostahili, ili at the end of the day yeye alete impact ambayo ameikusudia tunapokuwa tunamsifu na kumwabudu.
Kitu cha mwisho cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama kwa muda huu hapa.
Ibadainthecity sio dini. Ibadainthecity sio sehemu ya kuonyesha mashindano. Ibadainthecity ni kitu ambacho mimi na watu wote ambao tumeplan kuwepo kwenye hiyo event, tunakwenda kumwabudu Mungu, tunakwenda kumpa Mungu sifa na ibada anayokusudia, kwa sababu Mungu aliniambia watu wanaompa Mungu, tukimpa sana hizi ibada na sifa, anakwenda kutawala katikati yetu. Kwa hiyo ukitamani Mungu wako atawale, anapaswa umpe sadaka zinazotosha. Kwa madhabahu inayopokea sadaka nyingi ndio inayotawala. Kwa hiyo kwa namna hii tunakwenda kumsifu Mungu, tunakwenda kumwabudu Mungu, na tunajua anakwenda kutawala na fadhili zake hazitakoma katika jiji la Mwanza.
Ibadainthecity tarehe 16 mwezi wa 6, na tayari na Dr. Ipyana tayari ameshafika. Bro, karibu sana.
Asante sana Ayubu.
Bana, asante sana mtazamaji wa Trinity TV.
Be blessed man. Thanks.
Naitwa Yupo Shua. Kwa heri.